Baada ya hapo sasa, hiyo misingi ni tumeshaipata. Zile kipindi cha harakati sasa zilikuwaje?
Harakati hasa bwana, naweza kusema harakati hasa zimeanza 1950
Ndio.
kwa sababu mwaka 50 palitokea mapinduzi ndani ya chama cha TAA.
Ndio.
Kwanza nikwambie kitu kimoja, ni kuwa ile ofisi ya TAA ile ambayo zamani ilikuwa ofisi ya African Association ilijengwa na hawa ninakutajia waasisi hawa akina Cecil Matola, Kleist na wenzake hawa, akina Mzee bin Sudi, akina Zibe Kidase.
Ndio. Ndio.
Hawa ndio walijenga lile jengo. Tena walijenga vipi? Wamejenga kwa kujitolea. Kila siku ya Jumapili asubuhi wanakutana pale wanajenga. Na ujenzi wa zamani si kama ujenzi wa sasa. Hapo haingii tofali hapo. Hapo naingia udongo, chokaa, fito na mawe.
Ndio.
Lakini ukiona ule ukuta unavyojengwa, wewe huwezi kujua kama nyumba hii hakuna tofali ndani. So hujaona nyumba za zamani
Ndio, niliwahi katika zama hizo naikumbuka vizuri sana.
nyumba ya babu yako ya Mzee Tulio,
Hata hii nyingine ya mtaa wa Pemba hapa na kipindi kile, kwa sababu mimi makuzi yangu makubwa ndio yalikuwa Kariakoo.
naam,
Kwa hiyo hizo story inakuwa na relate nazo, naziona kipindi hicho cha nani.
nyumba unaziona walijenga wao.
Ndio.
Sasa watu kama hao ni watu kuwasahau?
Huwezi kuwasahau.
Huwezi kuwasahau. Ni kwa leo ukienda CCM pale unatakiwa hawa watu waone majina yao yako pale, kama picha wana angalau majina, na useme hapa, na waonyeshe ile nyumba ya zamani ilikuwepo, na ipo hiyo nyumba zamani ipo kwenye nyaraka za kina Sasa. Akina Sasa katika jambo ambalo hisani kubwa amefanya historia hii ni kutoa nyaraka zao, picha zao, kuonyesha ile harakati waliipigania vipi.
Ndio.
Jambo kubwa sana ile.
Sawa.
Sasa wakafanya mapinduzi na ilitokea vurugu kidogo, manake
Kwa hiyo samani, hayo mapinduzi yalikuwa ni ya fujo au
nitakuhadithia mimi.
ndio?
Amehadithia mzee Dossa Azizi, anasema tulikuwa watu watatu, mimi, Hamza Mwapachu na Abdu Sykes.
Ndio.
Sasa mimi nilikaa nje, Abdu na Hamza waliingia ofisini, wakienda kumkuta Mwalimu Thomas Plantan na akiwa ndo chairman na katibu wake secretary Clement Mtamila wako ndani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Basi wakaambia, nyinyi bwana, sisi tunataka kuchukua kichama, nyinyi wazee hamtaki kutoka chama, mkiendeshe vizuri kadha wa kadha wa kadha wa kadha.
Sasa baba, hapo samani kwanza, hichi chama kilikuwa chama ni cha wafanyakazi au kilikuwa ni chama cha Afrika?
Chama cha Afrika wewe kichukulikuwa ni chama cha Afrika, chama cha Afrika, kila Mwafrika chama chake hicho, chama cha Afrika.
Sasa chama cha Afrika, lakini kuna jina moja hapo kama lina sound kama ni la kizungu.
Hapana, Tanganyika ilikuwa ni Tanganyika African Association ta.
No, I mean, no, kwenye viongozi. Viongozi wake walikuwa ni nani na nani?
Watu wa Afrika tupo.
Oh, ila majina yao.
Wewe una jina, majina kina Clash na kubabaisha wazani wazungu hawa.
Yeah, yeah.
Hawa Afrika. Hawa wamezaliwa kwenye hospitali za Wajerumani hawa.
Okay.
Wakati Wajerumani ndio wanatawala nchi hii. Schneider, Abdullahi Schneider, wewe unazania Mjerumani wa Schneider.
Yeah, ni Mtanzania, ni Mwafrika.
Sio Mwafrika tu. Ndio alikuwa mwandishi wa Sheikh Hassan bin Amer.
Okay.
Akizaliwa mtoto wa Jerumani ndio wanafanya tasjili ya mtoto, wanampa jina wao. Huyu jina lake Kleist, huyu jina lake Schneider, huyu jina lake Thomas. Akifika nyumbani baba sema atakuwa Schneider huyu, atakuwa Kleist huyu. Kleist jina lake ni Abdalla.
Okay.
Schneider jina lake Abdullahi.
Okay.
Mashado jina lake Ramadhani. Hawa walikuwa Wazulu hawa. Sasa ndio haya yote mnataka muyajue.
Ndio.
Na kwenye hilo jengo letu tulilojenga makumbusho, hizi historia zote zitaelezwa hizi.
Ndio, tunalijenga sasa hivi. Sawa sawa. Sawa sawa.
Basi wakawatoa wale wazee wawili kwa nguvu, bwana, tupisheni kwenye ofisi hii bwana. Lakini Waingereza wakasema mwezi kufanya mambo namna hiyo bwana, itisheni mkutano.
Na mfanye uchaguzi.
Ndio.
Na katika mtu aliyesimamia ya mapinduzi ni Schneider Abdullahi Plantan, ambaye kaka yake ndio alikuwa rais wa president wa TAA wakati huo. Basi ndio mapinduzi yakatokea. Dr. Vedasto Kyaruzi, kijana wa Kihaya kutoka Bukoba huyo, akachaguliwa kuwa president na Abdu Sykes akawa secretary. Wakashika nafasi ile ile ambaye babake alikuwa ameshika toka alipoasisi chama cha African Social. Sasa pale ndo harakati zikaanza. Jambo kubwa la kwanza walilofanya, wakatengeneza kamati ya siasa ndani ya TAA, walikuwa wanaita TAA Political Subcommittee. Unajua siku zile wazee wetu wakikipenda sana Kiingereza, walikuwa hawafanyi tafsiri ya kitu chochote.
Hawafanyi
Mpaka leo ukienda kwenye faili za kina Sykes ukute mahali wameandika kamati ndogo ya siasa.
Ya siasa.
Wanaita ile TAA Political Subcommittee.
Au labda sababu ilikuwa ni kuna urahisi hata utawala.
Hapakuwa na ule mwamko, huo mwamko haukuja. Hii lugha yetu basi na hiki ndio Kiingereza ndio hicho. Haya yalikuja bado. Uhuru uleta mambo mengi, watu iliwabadilisha watu fikra nyingi.
Ndio, ndio.
Eh? Kwa nini tuwe na nani? Kwa nini CCM haijapewa jina la kizungu? Kwa nini tuite jina la kizungu? Inatuhusu nini sisi?
Sawa sawa.
Hapa na kawazungu hapa. Hiki Chama cha Mapinduzi. Wangeweza kusema Tanzania Revolutionary Party.
Ndio.
Lakini kwa nini sisi tunazungumza hapa, tunazungumza na wazungu, sisi Waingereza, sisi Waswahili bwana. Tunasema lugha yetu sisi. Umefahamu?
Sawa sawa.
Basi pale wakatengeneza political subcommittee. Hii ndio ileta mabadiliko makubwa. Ndio wakuwa wanaendea kuunda chama cha tano sasa.
Ndio. Ndio.
Sasa ndani ya jengo utaonesha ile ofisi ya zamani na utaona picha ya Abdu Sykes, utaona picha ya Hamza Mwapachu, na nimekutanguliza utaziona picha nyingine za Kwegi Agrey, Cecil Matola, utaiona picha ya Thomas Plantan, utaona picha ya Schneider Plantan kama kuna picha maelezo yake ndani mle, unapita unaona vitu hivi.
Na picha ya Mzee Tulio pale au hiyo?
Sasa mzee Tulia, mzee Tulio. Hao kwa sababu kwa nini nikwambia hao siku zote wapo.
Ndio.
Unajua hawa, ngoja nikwambie kitu moja. Abdul alikuwa na miaka 26 mwaka 50. Anaweza kufanya kitu kikubwa bila babake. Hawa walikuwa rafiki ya babake. Hawa kina mzee Tulio ndio walikuwa wakienda pale nyumbani kwa mzee Kleist, ndio baraza yao, na akawa anazungumza. Hawezi kufanya kitu akawakiuka hawa.
Ndio.
Alikuwa mzee Saidi Chaurembo, namjua jirani yenu pale.
Ndio.
Kwenye hiyo kamati ya political subcommittee alikuwa Sheikh Hassan bin Amir. Fikiri kwanza alikuwa president mwenyewe. David Kyaruzi na Abdu Sykes secretary.
Ndio.
Halafu walimuingiza Sheikh Hassan bin Amir, mufti Sheikh Hassan bin Amir, Sheikh Abdallah, Sheikh nani, Sheikh Saidi Chaurembo.
Chaurembo.
Alikuwepo Mzee Rupia, alikuwepo na Stephen Mhando. Wewe unaweza kujiuliza kwa nini wasiwe vijana tupu? Nani angewasikiliza?
Hakuna.
Kuna mtu angewasikiliza?
Hapana.
Abdu Sykes miaka 26 na Hamza Mwapachu alikuwepo. Nani angemsikiliza? Maki Abdu Sykes yeye ndo alikuwa kimbelembele kweli kweli. Sana kabisa. Yeye alikuwa mbele sana. Hamza Mwapachu alikuwepo. Lakini Hamza yeye kwa sababu Dar es Salaam si kwao, Abdu ndio kwao, yeye alikuwa na umaarufu toka ule wa babake.
Ndio.
Na mikutano mingi akifanya nyumbani kwake.
Kwa hiyo baba, katika hizo historia jinsi ninavyoona hapo, kulikuwa hamna zile fujo fujo eti kwamba huyu kamshika huyu kampiga mtu ngumi eti nataka hivi, zile fujo kama sehemu nyingine wanavyofanya.
Fujo ilikuja bwana, fujo ilikuja kwenye Dock Workers Union. Abdu Sykes mwaka wa 1950 palitokea mgomo wa makuli.
Ndio.
Huu mgomo bwana ulivuruga kabisa serikali, kwa sababu bandari ndo lazima wawepo watu wa kushusha mizigo. Makuli waligoma, ikawa vurugu mjini, watu wameingia mjini wanaandamana dhidi ya makampuni ya meli.
Watu kazi, wakati ule kazi ambazo zilikuwa zina za hatari sana ilikuwa kazi za migodi na kazi ya bandari. Siku zile vitu vyote watu wanabeba, kimechomoka mzigo, sanduku limekuanguka, bwana walikuwa wanalipa vizuri.
Lakini zilikuwa zinalipa vizuri.
Mishahara ya kikoloni ilikuwa chini sana. Sanduku limemwangukia mtu katika vidole, hakuna fidia, hakuna, wakagoma. Furugu zilikuwepo. Hicho ni kisa kingine kabisa.
Sawa sawa.
Ndio Waingereza wakamchukua Abdu awe general secretary wa Dar es Salaam Dock Workers Union, na yeye vile vile alishindwa ile kazi kwa sababu kila saa wanataka kufanya migomo.
Okay.
Na baba yake alikuwa yuhai, ilikuwa mwaka wa 49 ndio tukao nimesema 50 hapana. Hayo manani, kwanza kulikuwa na mgomo wa mwaka 47. Ulikuwa mgomo mwaka 47, ukaja mgomo mwaka 49, ukaja mgomo mwaka 50.
Wa chama hicho hicho.
Pamoja na railway. Yaani si kama hali ilikuwa hivi, hali wa Afrika walitingisha kidogo.
Oh, kwa hiyo in short hiyo migomo ilikuwa iko based sana sana kwenye
Railway ndio alikuwa mwajiri mkubwa.
kipato.
Railway make maslahi ya wafanyakazi.
So yani maslahi ya.
Watu wanakufa kazini hawalipwi. Watu wanapata ulemavu hawalipwi. Ndio ikapitishwa kwanza sheria kuwa waanzishe nani wanaita collective bargaining, kuwa sasa tuwe na chama wafanyakazi kama wana malalamiko tunakaa kwenye meza tunazungumza tunakubaliana. Lakini hicho ni kisa kingine.
Sawa sawa.
Basi ikawa sasa katika kamati hii sasa ndo kawekwa mpango sasa wa chama cha TAA kiimarishwe, lakini nia ni kurejista, kutaka kufanya tasjila ya chama cha siasa Tudai Uhuru. Sasa vitu vyote unavyoona hapo ndani ya hilo jengo, na ndio mwalimu anakuja hapo. Ni kisa kirefu, tushakihadithia sana.
Ndio. Lakini in short
Sasa unaweka picha ya mwalimu pale, lakini usiweke picha ndani ya jengo.
mlangoni kabisa. Sasa mlangoni pale kabisa picha ya nani ilikae?
Kwanza kutakuwa na picha ya baba taifa ile ambayo ile official portrait ile kila ofisi kubwa lazima iwepo ile.
Ndio. Lazima iwepo pale. Yeah. Lazima iwepo ya.
Ile. Alafu sasa unamuonyesha nani? Unakwenda kwenye picha ambayo mimi nimeipata kwa mzee, kwa Idi Tosiri. Alikuwa wakati akishafariki, maana nimepata hata miaka 6-7 bado. Kanipa mwanae anaitwa Maulidi, lakini sisi tulikuwa tukimuita Chabi.
Chabi.
Chabi Cheka alikuwa mwimbaji wa nyimbo za twist.
Okay.
Sasa siku moja darasani, Mnazi Mmoja pale, mwalimu kasema, jamani, hapa nani anaweza kuimba hapa? Nani anaweza kuimba? Chabi akanyosha mkono. Aka Maulidi, simama imba. Akaimba nyimbo moja tu, come on twist again like we did last summer. Basi alipoimba ile nyimbo watu wakasema, ah, huyu Chabi, Chabi, Chabi. Ile jina likamkamata, jina la Maulidi likafa. Ukienda nyumba yao ni Livingstone pale, Livingstone na Mvita. Na sio Livingstone na Mvita, Livingstone na Kariakoo.
Livingstone
Nyumba yao iko pale. Sasa yeye alinipa picha mimi. Nadhani ile ni katika picha ya zamani sana ya Mwalimu Nyerere. Ameshika mikuki miwili. Kama vile sasa mwalimu ushaiona, utakuwa umeona kwangu, nimekurushia mimi hiyo picha.
Kavaa kama Lubega hivi.
Kavaa Lubega. Ni kama vile alimpigia picha, bwana sisi tunaingia vitani.
Ingia vitani sana.
Unaona picha hiyo sasa.
Ndio.
Sasa hapo unapata na maelekezo. Idi Tosiri alikuwa nani?
Ndio.
Idi Tosiri na Idi Faizi ni ndugu pamoja na Sheikh Mohamed Ramia. Na hawa ndio walimchukua Mwalimu Nyerere kumpeleka Bagamoyo wakati wa kujenga TANU.
Mohamed Rami.
Sasa hapo ndo utaona picha ya Mwalimu Nyerere ile ya kijana mdogo kabisa kafika Dar es Salaam, wamempiga picha na ile mikuki miwili ameshika, maana mikuki vita bwana.
Ndio vita. Kipindi cha zamani vita.
Unaona picha ya mzee Idi Tosiri, unamwona pale, unaona picha ya Idi Faizi. Na Idi Faizi ndo alikuwa mkusanyaji wa pesa za safari yake ya kwenda Yuno kwa mara ya kwanza, kwenda kuambia baraza la udhamini kuwa Tanganyika sasa iko tayari, tunataka nchi yetu na tuna chama cha siasa na wananchi wote wamekinga mkono chama hiki. Historia hii hamwijui wewe, nadhani ndio kwanza unasikia kwangu.
Ndio mara ya kwanza ndo naisikia hapo.
Sasa nyinyi mnataka kusherehekea 9 Disemba. Hiyo 9 Disemba yenyewe imekujaje? Hamjui.
Haujui.
Najua tu kwamba serikali ndio imeagiza kwamba tarehe 9 Disemba kuwe kuna sikukuu.
Haya, sasa haitoshi. Sasa wanafanya uchaguzi sasa kumuingiza Nyerere, maana Nyerere amekuja ana kisomo kizuri na mtu hodari, na mtu ambaye amemleta alikuwa Hamza Mwapachu.
Yeah.
Hamza Mwapachu yeye ndio alimwambia Abdu, lazima muunge mkono Julius Nyerere, anafaa sana huyu kuongoza mapambano ya kudai uhuru, kwa sababu kulikuwa na Aljamiatul Islamia baada babu zako kuunda African Association, wakaunda na Aljamiatul Islamia.
Okay. Ndio.
Ikawa Waingereza wanapambana na vyama viwili, iki Aljamiatul Islamia chama cha Waislamu tu hiki, mtu mwingine hawezi kuingia hiki, lakini nao wanapambana Mwingereza, wasema hiki hatutaki tuwe na TANU ambayo viongozi wote wanatoka Jamiatul Islamia, itatuharibia, wengine watajiweka nje.
Watajiweka nje kwa sababu ya udini.
Lakini ukimweka Julius Nyerere pale atakuwa anatuwakilisha sisi sote.
Sawa sawa. Ndio.
Watu wanasema hapana, hizi harakati za kudai uhuru sio za Waislamu peke yao bwana, hizi sote sisi tumo ndani. Sasa jengo la Jamiatul Islamia liko pale na wamejenga babu zako hawa kwa msaada wa Aga Khan, na ilikuwa shule ile.
Ndio.
Sasa picha utaona pale ndani, watu ambao wapo Dar es Salaam wataona. Na hiyo safari ya Yuno hiyo, dhifa ya kumwaga Nyerere walifanyia ndani ya jengo la Jamiatul Islamia fi Tanganyika. Nani anajua historia hii?
Hakuna. Ndio nasikia kutoka.
Sasa turudi Mwalimu sasa Nyerere wanamchagua kuwa president wa TANU. TANU sanjishwa nani president wa TAA. Uchaguzi ulifanyika ukumbi wa Anatoglo pale.
Ndio.
Hapa amesimama Abdul Sykes, ndio alikuwa yeye kaimu rais na secretary wa TAA, na Nyerere. Nyerere alikuwa hakuna mtu yoyote alikuwa anamjua. Mtu yoyote hakuna alikuwa anamjua, ni mtu mgeni. Lakini wenyeji wake washakubaliana kuwa huyu tunampa chama. Lakini tuwasaidie hawa. Tunampa chama, alafu tunaomba chama cha tano, namba 5. Basi ule uchaguzi ulifanyika Anatoglo Hall, tena ulikuwa wao kujisha mikono. Sasa pale lile hall la Anatoglo, historia yake picha itawekwa pale, na historia ya George Anatoglo ambaye alijenga ile. Na George Anatoglo huyu alikuwa Mgiriki, alitajirika sana hapa Tanganyika, akawa tajiri. Ili kurejesha ile ihsani ndio akawajengia Afrika jengo lile, ili na wao wawe na mahali pao, wana sherehe zao, harusi, wana mikutano yao, wana shughuli zao nini, wawe na mahali. Ndio lile jengo naliona mpaka leo liko pale
Anatoglo.
Anatoglo.
Sawa sawa. Ndio.
Sasa utaonyeshwa picha ya George Anatoglo pale. Afu George Anatoglo alikuwa akimuita, akimpa Ali Mwinyitambwe. Ali Mwinyitambwe ndo alikuwa secretary wa Jamiatul Islamia, na alikuwa mtu mkono wa kulia bwana wa Mwalimu Nyerere, akimpa pesa kwa siri awape TANU zisaidie harakati, kwa sababu hawa Waingereza walikuwa wanatawala nchi yake Ugiriki kule. Sema adui zetu wote sisi, huyu mtu atakutawala dunia pekee yake, adui yetu sisi vile vile.
Ndio.
Sasa historia nani anajua hiyo? Historia hii inawekwa pale kwenye jengo letu la makumbusho la Dar es Salaam, watu wote wanaisoma.
Kwa hiyo baba, katika je, kuna sekta gani nyingine ambazo zilikuwa zina nani?
Ngoja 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 ngoja. Lakini muhimu, ushamleta Nyerere anachukua ule uongozi. Nyerere kapokewa na Abdul Sykes hapa Dar es Salaam, alipelekwa kwale na Joseph Kasella Bantu. Nyumba ya Abdul ilikuwa wapi? Na ndio ilikuwa nyumba ya harakati, watu wote, mikutano yote ya siri wanafanya pale. Nyumba yake ilikuwa mtaa wa Sikukuu na Agrey yule na Stanley, kwanza ilikuwa Stanley, baadaye kaja Agrey, Stanley yule.
Hakuna
Sasa nilikuwa nimekutajia Agrey, Agrey ilikuja baadaye.
Mgani. Baadaye.
Agrey kwa alimpa kwa heshima yule Kwegi Agrey alimwambia Kleist, wewe fungua nani aziz
Oh, kwa hiyo mtaa wa Grey ni kwa sababu ya huyo mwanaharakati wa kutoka Ghana.
ndio naam, wa Ghana, Kwegi Agrey kwa heshima yake walimpa ile. Na nadhani wakati ule Kleist, unajua Kleist alikuwa kwenye Municipal Council alikuwa member, Mwafrika wa pili kuwa member wa Municipal Council, Dar es Salaam Municipal Council. Wa kwanza alikuwa Juma Mwindadi, mtu wa Tanga, na alikuwa vile vile mkuu wa shule ya Aljamiatu Islamia. Alipotoka yeye ndo akaingia Kleist. Nadhani ilikuwa wakati huu ndo walipobadili ule mtaa ulipopewa jina la Aggrey.
Agree. Okay.
Nadhani Kleist akimkumbuka rafiki yake alimwambia anzisha African Association. Sasa hivi vitu vyote lazima historia hii ifahamike. Sasa pale ndo Nyerere watu wengi wamemjulia pale, kwa sababu alipotoka Yuno sasa, alipotoka Yuno ikabidi aache kazi.
Aache kazi alipokuwa
Wale wamishonari hawakuweza kumstahimilia, kaambia bwana, chagua mawili, siasa au kazi ya walimu.
kazi.
Abdu siku zote akimwambia bwana, akamwambia Nyerere, acha, acha bwana, sitakulipa mshahara, fanya kazi hii bwana, tuchukue nchi yetu sisi. Kwa hiyo akaacha kazi, akaja kukaa kwa Abdu Sykes hapo mtaa wa Stanley na Sikukuu.
Sikukuu.
Lakini kikao cha kuamua hiki, halmashauri ya TANU ilikaa nyumbani kwa Clement Mtamila, mtaa wa Kipata na Sikukuu. Ile nyumba sasa hivi haipo, katika hizo nyumba zetu sisi zile za chini chini.
Ndio.
Pale ndio ilifanyika kikao. Nani anajua mambo hayo? Tena kifanya kikao usiku, vikao hivi kwa usiku tu, hataki macho watu wajua watu wanafanya mambo gani hapo. Ilifanyika pale. Na Tatu Binti Mzee katika kina mama waliounga mkono TANU mwanzo kabisa, Bi Titi Mohamed, Idi Faizi Mafongo, kina Mzee Tulio, hao wote wapo kwenye baraza hilo, wajumbe hao. Sasa hizi ndio historia yetu bwana. Hii ndio historia yetu. Kama usomeshi hii huna historia ya TANU bwana. Baraka, umenisikia?
Imekuelewa.